Haleluya. Sema nguvu ya msamaha. Iko nguvu ambayo iko nyuma ya msamaha. Mahali popote msamaha unapotoka, ipo nguvu inaambatana na msamaha huo ili kusababisha mambo fulani yatokee sambamba na msamaha huo. Haleluya. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kuna ile historia ambayo inaonyesha Mungu alivyoiumba dunia, akamuumba mwanadamu, akamwambia sasa wewe nenda ukatawale. Yalivyotokea yale ya kutokea, mwanadamu akawa amepoteza ule utawala wake. Na ndipo ilipomtaka Yesu atoke mahali alipokuwa akaja duniani, akapitia gharama kubwa, akapitia maumivu makubwa. Hii yote ilikuwa ni kuhakikisha mwanadamu anapokea msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilimlazimu Yesu aingie duniani, aishi kama mwanadamu, ale, alale, atembee, asweti, aone taabu kama vile mwanadamu anavyopata maumivu na shida na adha kadha wa kadha. Lakini Bwana akachukua ile nafasi. Hakuichukua nafasi tu, alichukua mpaka maovu, alichukua mpaka dhambi, akachukua matakataka yote, akayabeba kama ya kwake, akakubali kwenda kusulubiwa kama vile yeye kwa niaba yangu mimi na wewe. Ndipo msamaha ukapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msamaha unaambatana na gharama. Bwana asifiwe. Kwa unapomwona mtu yuko hapa ujue amegharamiwa. Haleluya. Ujue huyo amegharamiwa. Kwa hiyo tunapokutana mahali hapa, usianze kushangaa kushoto, mbona huyo anakaa mdomo? Alikutwa mahali ambapo mdomo ulishapigwa na bomu la masengenyo. Kwa hiyo akiwa hapa kuna muda anapitiwa, anasengenya, anadanganya. Kwa hiyo usiogope, yuko kwenye harakati, yuko kwenye mchakato wa matengenezo. Ndio maana wanaefatha ni lazima tuwe na misuli, tukijua yuko aliyetugharamia. Kuna vitu havitubabaishi. Ukiona mtu kaachilia neno la uongo, unajua tu huyu alipigwa na bomu la nyuklia kwenye kinywa, kinywa kimetenguka, hakinyooshi mambo, kinalopoka lopoka tu. Kwa hiyo ukitazama unamhurumia, ukirudi magotini unamwambia Bwana, mkumbuke, msaidie, mpe kutengeneza, mpe kufanya sawa sawa. Siku moja parapanda ikilia, ikatokea imelia labda nyakati kama hizi, basi kwa neema ya Mungu na kwa ile nguvu ya msamaha tupae wote tukamlaki Bwana mawinguni.